Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu na katika darasa letu la katekesi. Tukumbuke kwamba tulikuwa na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema ni kwa nini tunawaheshimu na kuwatambua watakatifu. Na nilianza kukueleza kwa lugha rahisi kabisa kwamba watakatifu hawa ni nani, na nikakueleza Paulo anavyotufundisha kwamba sisi ni watakatifu, na nikakwambia ni watakatifu ambao tunasafiri. Wakristo ni watakatifu ambao wanasafiri, ni watu ambao wameamua kuwa watakatifu tayari na tuko safarini. Nikakueleza maana ya pili kwamba juu ya ndugu zetu ambao tayari wameshinda, wapo katika utukufu, ni watakatifu hawa ambao nikakwambia hawa ndio ambao kwa kweli tunawaomba watuombee, na ni kwa namna gani ambavyo sala zao zinaweza zikatusaidia sisi katika maisha yetu, na ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaomba msaada wao wa sala. Tulipitia mambo hayo katika maandiko matakatifu, tukaona namna gani yanajitokeza. Lakini nilikueleza pia kwamba kuna hawa ndugu zetu ambao wanatakaswa toharani, na nikakueleza kwamba maana yake ni nini, toharani ni nini, na kwa namna gani tunahitaji kuwaombea ndugu zetu, na kwamba wanahitaji msaada wetu wa sala ili hizi sala zetu ziweze kuwasaidia. Nilikueleza jambo hilo vizuri. Kwa hiyo nisingependa kurudi sana huko. Kama ni mara ya kwanza unatazama, ningekushauri kama unaweza kutazama video hizi sehemu ya kwanza mpaka ya 5. Ukiangalia kwenye YouTube hapo, kama hujasubscribe naomba fanya hivyo, alafu uende pale kwenye videos, utaona video zote mfululizo wote, utaweza kuona haya masomo na namna gani unaweza ukaanza kutazama na kujifunza na kufuatilia. Nimeona mwingine anafungua tu labda sehemu ya 3 au ya 4, anaanza kuangalia hapo, alafu inampa shida kidogo kuelewa connection na huko tulikotoka. Kwa hiyo kama unaweza kutazama kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 5 itakusaidia ili tuweze kuendelea na hii sehemu ya 6 leo. Sasa leo nataka kuzungumza kwa kifupi tu mambo manne kuhusu toharani. Mambo manne tu kwa kifupi sana. Tumeshajifunza kwa undani sana katika video iliyopita, ilikuwa ndefu, tumejifunza kwa undani. Leo nataka kuzungumza jambo la kwanza ni idea juu ya haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ni mwenye haki, na kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hataweza kamwe kuwahesabia wenye dhambi hata iwe ndogo kiasi gani kama vile hawakutenda dhambi kabisa, au wale ambao au kuwahesabia waliotenda dhambi ndogo kama vile waliotenda dhambi kubwa. Nilikueleza mambo haya mawili, dhambi kubwa na dhambi ndogo, tukajifunza maandiko matakatifu yanatuambia nini. Kwa hiyo Mungu hawezi kumhesabia mwenye dhambi ndogo akamhukumu sawasawa kabisa na mwenye dhambi kubwa, au Mungu au yule ambaye ametenda dhambi ndogo sana achukulie kana kwamba hajatenda kabisa. Hapana, kwa kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni wazo zima juu ya huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Ndugu zangu, Mungu ni mwenye huruma, tunafahamu hilo. Mungu ni mwenye huruma na anatambua kwa kweli udhaifu wa kibinadamu. Anatambua hata kama mtu ni mwenye nia nzuri kiasi gani, hata kama mtu ni ana lengo zuri kiasi gani, anaweza kupungua katika utakatifu na asistahili kuingia mbinguni. Sasa kwa huruma ya Mungu, Mungu anampa mtu huyu mwema nafasi ya utakaso ili aweze kuingia kwa watakatifu, kwenye kundi la watakatifu walioshinda. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nataka tulifahamu ni juu ya hukumu ya muda. Toharani mahali pa hukumu ya muda, kwamba jehanamu ni mahali pa hukumu ya milele, lakini toharani ni mahali pa hukumu ya muda. Kwa hiyo wanaoingia toharani kwa hakika watatoka siku moja na kuingia mbinguni au na kuingia Yerusalemu mpya, kuingia mbinguni. Kwa hiyo wanaoingia jehanamu wao kwa kweli hawatatoka kamwe. Kwa hiyo toharani, ninatamani sana tufahamu kwamba ni mahali pa hukumu ya muda, ya muda. Nilitumia mfano nikakwambia kwamba bibi harusi anapokwenda kufunga ndoa kanisani, Wakati mwingine huwa anapita saluni kidogo ili kuweka vitu vizuri, atengeneze nywele zake vizuri au amtengeneze vizuri. Kwa hiyo ni anapita pale, habaki hapo saluni. Kumbuka anaenda kwenye harusi, anaenda kanisani, lakini anapita hapo kidogo wamtengeneze tengeneze vizuri ili wao anapoapia kule kwenye harusi aonekane tofauti, aonekane nzuri, aonekane amependeza vizuri. Kwa hiyo wanamweka vizuri hapo. Nikakueleza jambo la nne. Ninataka kueleza jambo la nne. Jambo la nne ni juu ya malipizi ya dhambi na utakaso. Hivi vitu viwili, malipizi ya dhambi na utakaso. Ndugu zangu wapendwa, toharani ni mahali pa kufanya malipizi ya dhambi na utakaso ili kuingia katika heri ya milele mbinguni. Hiyo ndio maana ya toharani. Sasa wazo la malipizi ya dhambi, ndugu zangu, na lile la hukumu ya muda ni mawazo ambayo yanadokezwa na Yesu mwenyewe anapotufundisha kuhusu msamaha. Unaposoma Mathayo sura ya 18 mstari wa 23 mpaka wa 35. Sasa sipendi kusoma yote hiyo, lakini aya ya 34 na ya 35 nimeipenda. Anasema kwamba bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni yote. Akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni yote. Anasema ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa moyo wenu, kwa mioyo yenu yote, kila mtu ndugu yake. Sasa ndugu zangu, hapa Yesu anaonyesha wazi kwamba moja ya dhambi ambazo itabidi kuzilipia kikamilifu ili kuingia katika heri ya milele ni dhambi ya kukosa kusamehe. Lakini angalia kwamba hapa anadokeza kitu kwamba kuachiliwa kwa huyu mtu baada ya kulipa deni yote. Anasema akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni yote. Ndugu zangu wapendwa, imani kuhusu toharani ni jambo ambalo limeaminiwa na Wayahudi kabla ya Kristo, na pia kanisa zima limeamini hivyo mpaka mgawanyo wa Luther ulipotokea. Baada ya mgawanyo huo sasa kumetokea watu ambao sasa hawaamini tena juu ya jambo hilo. Lakini Wakatoliki wa Mashariki na Wakatoliki wa Magharibi pamoja na Wayahudi wameendelea kuamini jambo hilo. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Mwenyezi atujalie neema ya kuelewa jambo hilo. Wakati mwingine bila neema yake hatuwezi kuelewa. Atufunulie tuelewe jambo hili, tuone kwamba ndugu zetu walioko toharani wanahitaji msaada wetu wa sala, na tuombee. Kama tunaonyesha kwamba kama tuliwapenda walikuwa ni wa muhimu kwetu, basi hata wanapotakaswa labda toharani, basi tuendelee kuwaombea ili sala zetu ziwasaidie siku moja wafikie ile heri ya milele mbinguni. Kama hujawahi kusubscribe, naomba fanya hivyo ili tuendelee na mafundisho haya. Fuatana nami katika video itakayofuata na mafundisho yatakayofuata. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.